Kawaida imezoeleka na hii iko wazi kabisa kwamba kila rais wa nchi ni lazima awe na mke, na hii ni kwa duniani kote. Lakini kuna jambo la tofauti ambalo lilitokea kwa rais wa 15 nchini Marekani. Yeye ni rais ambaye aliongoza kipindi chake chote bila kuwa na mke ama kutokuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule madarakani. Kiukweli ni jambo ambalo liliwashangaza na kuwashtua watu wengi, lakini hoja yake na sababu yake kiukweli vilikuwa ni vya msingi na kila mtu alivielewa na wakamruhusu akafanya jambo hilo, akaiongoza nchi ya Marekani pasipokuwa na mke ama mwanamke. Na hii ilikuwaje? Sababu kubwa ni nini rais huyu akaamua kufanya jambo hili na ni jambo ambalo lilikubaliwa? Basi tuungane kwa pamoja tutazame kisa na mkasa ambacho kilimkuta bwana huyu kwenye maisha yake yaliyopelekea kutokuwa na mwanamke yeyote kwenye maisha yake. Kisa hichi kinamhusisha rais huyu wa 15 alifahamika kwa jina la James Buchanan. Huyu alianza kuongoza nchini Marekani mwaka 1857 hadi mwaka 1861 na alizaliwa mwaka 1791, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa pili nchini Marekani. Kiukweli katika maisha yake ya utafutaji ilipokuwa mwaka 1819, Bwana James wakati yuko katika pilikapilika zake za hapa na pale za kutafuta maisha, na hapo alikuwa na umri wa miaka 38, yani kabla hajawa rais wa Marekani. Huyu bwana alikuwa na mpenzi wake ambaye walipendana sana na walikuwa wana ahadi ya kuoana siku moja, wawe pamoja, waishi pamoja kwenye ulimwengu wa mapenzi. Lakini siku moja bwana James alipokea bahasha ambayo ndani yake na barua, na James aliipokea kwa shangwe kubwa na aliamini moja kwa moja itakuwa imetoka kwa mpenzi wake kwa sababu ilikuwa imefungwa na kitambaa cha pinki. Lakini alipofungua barua ile na kuanza kuisoma, aliyoyakuta ndani mle yalimshangaza na wala hakuyaamini macho yake. Ujumbe aliyokutana nao ulikuwa ni ujumbe wa kifo cha mpenzi wake. Mchumba wake amepoteza maisha, na si kwa ugonjwa wowote ama kwa jambo lingine lolote lile. Mchumba wake alipoteza maisha kwa kujiua mwenyewe. Mchumba wake alikuwa anafahamika kwa jina la Annie Coleman. Huyu ni binti ambaye alikuwa ni mtoto wa tajiri mmoja nchini Marekani kipindi hicho. Kiukweli maelezo ya ujumbe wa barua ile yalikuwa ni marefu. Mchumba wake alikuwa amemwachia ujumbe ambao alieleza mambo mengi. Alisema kwamba amesikitishwa na taarifa ama kwa mambo aliyoyagundua juu ya mpenzi wake James, kwamba James ana mpango wa kumwoa yeye kwa sababu yeye ni mtoto wa tajiri, hivyo anataka kumwoa yeye kwa sababu ya pesa tu na wala si sababu nyingine. Na ukiachana na hilo, bibie kuna ujumbe wake wa barua aliongea na maneno mengine. Amepata taarifa kwamba James amekuwa ni mwanaume ambaye anamsaliti mara kwa mara. Kiukweli mwanamke huyu kwenye ujumbe wake alisema haiko tayari kuishi na mwanaume wa design hii msaliti na ni mwongo na ni mwenye tamaa. Hivyo ujumbe huo ndio ulikuwa umeandikwa kwenye barua, na kiukweli ni ujumbe ambao ulimuumiza sana James, ulivunja sana moyo wake. Yaani hakupata hata nafasi ya kujitetea kwa yale yote aliyoyaona kwenye barua, kwa sababu Annie alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Kuanzia hapo bwana James hakutamani tena kuwa na mwanamke, hakutamani tena kuwa na mahusiano yoyote yale kwenye maisha yake, hadi anajihusisha kwenye siasa, anagombea urais na anakuwa rais. Hakutaka kabisa kuwa kwenye mahusiano. Alichoamini na alichowaaminisha watu kwamba alishavunjika moyo wake muda mrefu kwenye mahusiano. Kuna mwanamke alimpenda sana aliyovunja moyo wake. Na hiyo ni sababu ambayo James alikuwa nayo. Sehemu yote aliieleza hiyo juu ya vile ambavyo moyo wake ulivunjwa na mwanamke aliyempenda na aliyetamani kumwoa. Na kiukweli yote haya yaliyoandikwa kwenye barua ama yote hayo aliyekuwa akiamini mpenzi wake hayakuwa ya kweli, kwa sababu alikosa nafasi ya kujitetea, basi lawama zote zikawa juu yake. Hichi ndo kisa ambacho kinamhusisha rais wa 15 Bwana James kuiongoza nchi ya Marekani pasipokuwa na mke ama mwanamke yoyote kwenye maisha yake, hadi anamaliza kipindi chake chote madarakani aliishi peke yake yeye kama yeye. Na hiyo ni sababu nyingine iliyopelekea rais huyu kuingia kwenye historia ya ajabu na kuvunja rekodi duniani, kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye tulishawahi sikia ama kusoma sehemu alishawahi kuongoza nchi pasipokuwa na mwanamke. Asante, na kama una lolote la kuongeza kuhusiana na kisa hichi cha rais wa 15 kutoka Marekani, basi nakukaribisha kuandika komenti yako hapo chini. Lakini kama unataka kunijenga kwa jambo lolote, basi nakukaribisha pia, usisite kuandika komenti yako hapo chini.